E bana, moja kati ya jambo ambalo nilikufahamisha pia ni juu ya majibu ambayo atatoa Dr. Chen kutokana na raia ama jamii ambavyo imeweza kumwandama kwamba yeye ndio alituharibia jambo letu ile siku ya Nandy, yani kwenye sherehe ama harusi ya Nandy pamoja na Billnass, harusi ambayo imezua mambo mengi sana. Mimi nakumbuka pia miongoni mwa jambo ambalo tulizungumzia sana hapa ni juu ya Nandy kufanya harusi akiwa na ujauzito. Sasa kwa sababu jamii ilikuwa imemwandama sana Dr. Chen, na nilikujuza kwamba endapo Dr. Chen atafunguka ama kujibu juu ya lawama hizi ambazo watu wengi wameweza kumjia nazo juu. Tunajua kwamba harusi tayari imefungwa na maisha yanaendelea, lakini kama ujuavyo pia wanasema panapo jambo zuri hakukosi cha kuzungumzwa. Kwa sababu harusi ya Nandy vitu vingi viliweza kwenda sawa, suala la Dr. Chen ndio lilishika sana hatamu, kuonekana yeye ndio alituharibia mchongo wetu pale, mambo yasiweze kuchangamka. Nakumbuka alivyoingia Baba Levo, watu wengi wanasema ni kama Baba Levo ndio alitakiwa kuwa MC kwa sababu baada ya kushika mic kila kitu kiliweza kwenda sawa. Nafikiri kuna namna watu tunakosa kujua MC kazi yake ni nini anapokuwa ukumbini. Licha wengi kufahamu kwamba mshereheshaji kazi yake ni kuhakikisha sehemu hiyo ya ukumbi inachangamka vile ambavyo sisi tunataka. Lakini MC Dr. Chen bwana ameelezea mambo mengi tu ambayo pia nitakujuza kwa yale machache ambayo ninaweza kusummarize hapa, kwa sababu ni interview kidogo ndefu, sitoweza kukuzungumzia kila kukujulisha kila kitu, lakini nikupe pointi muhimu na chache ambazo MC Dr. Chen mwenyewe amefunguka hapa ni vitu gani ambavyo vilijitokeza kwenye ile harusi. Dr. Chen anasema yeye pamoja na wahusika ama kamati kuu ya harusi walikubaliana kwamba hii harusi si harusi kama watu ambavyo wanafikiria, ila ni sherehe. Harusi walikubaliana itaishia huko kanisani. Hapa ndiyo pia nimeona kuna watu wengi wanahoji kwamba harusi huwa haifanyiki kanisani, kule ndio ndoa huwa inafungwa, harusi inafanyika ukumbini. Hii sherehe yenyewe ndio inaitwa harusi. Sasa nitatamani pia unijuze hapo chini kwenye sehemu ya maoni kwamba ni kipi harusi, yani harusi na sherehe tofauti yake ni nini? Kwa sababu Dr. Chen anasema, nafikiri pia alisema ni walikubaliana kwamba ukumbini itakuwa ni sherehe, lakini pia itakuwa ni kama tamasha, ndio maana burudani zilikuwa zimekisiri za kutosha. Na utanijuza pia hivi ni kweli burudani zilikisiri? Anasema performance ndio maana zilikuwa nyingi. Nimemuona pia Marioo aliweza kuperform kwa kuimba wimbo wake, lakini pia Ali Kiba aliweza kupiga ngoma yake ya Utu, ngoma ambayo imekuwa inafanya poa sana kutokea hapa kwetu nchini Tanzania TZA. E bwana, Dr. Chen anasema kwa 100% mpaka na nusu huko, yeye ndio alistahili kuisimamia harusi hii kwa sababu ameiendesha vizuri na hivi ndivyo ilivyotakiwa kuendeshwa kutokana na makubaliano yao wao pamoja na kamati nzima iliyohusika kusimamia harusi hii, yani pamoja na ile kamati ya wedding ya Steve Nyerere, kwa sababu yeye mwenyewe alisema hii sio harusi, hii ni wedding. Sasa kwa mujibu wa wedding yenyewe, Dr. Chen anasema hivi ndivyo walikubaliana iweze kufanyika na yeye amefanya kile ambacho kamati ilimtaka aweze kukifanya. Kitu ambacho nimekigundua hapa ni makubaliano yale ya kamati, lakini watu wengi pia walitegemea zile amshaamsha za MC. Dr. Chen anasema kazi yake yeye ilikuwa ni kuongoza tu, kwamba sasa hivi ni muda wa kukata keki, watu wanakata keki. Sasa hivi ni muda wa kuperform, watu wanaperform, lakini hakutakiwa kuwa na mbwembwe nyingi sana na hakutakiwa kuzungumza sana. Lakini pia kitu kingine ambacho watu wengi walilalamika, wanasema watu kama kina Irene Uwoya, watu kama kina Wema Sepetu walirudi na hela zao ambazo walikuja kutamba nazo na kwa ajili ya kumtunza Nandy pale. Hapo Dr. Chen alichemka. Watu wanahoji, je, na hapo kamati ilikukataza? Kwa sababu inasadikika kwamba pale pesa zilizorudi nyumbani ni nyingi sana kama angekuwa amechangamka MC wetu Dr. Chen, japokuwa yeye ameshatufahamisha sasa kwamba asilimia zote ambazo ilitakiwa azifanyie kazi ametekeleza. Hayo ambayo wanazungumza watu wengine hayamuhusu kabisa kabisa, na anasema pia huenda hata jamii ikawa haifahamu kwamba alitakiwa pia kufanya kazi ipi pale ukumbini. Kwa maana hiyo ni kwamba MC Dr. Chen yeye amekidhi kabisa vigezo vya shughuli ambayo alitakiwa kuifanya. Wengi wanasema nafikiri Garabii ndio alistahili kusimamia huu mchongo. So niseme kwa upande wangu nikiwaza kwa sauti sasa, nafikiri mimi nimeenjoy kuona Dr. Chen akifanya hii kazi kwa sababu Garabii angeweza kusimamia hii harusi pia, najua angekutana na hizi lawama kutokana na ukubwa ambao ilikuwa nao. And watu wengi pia wanakumbuka Garabii Alisimamia harusi ya ndugu yangu nani hapa Aristote, alikutana na lawama hizi nyingi sana kwamba harusi ilimshinda, alishindwa kuweza kupambana nayo. So nafikiri angekutana nazo pia hizi lawama. So ni vizuri pia ambavyo ameweza kufanya, yani ambavyo wao waliamua kumweka Dr. Chen. Itoshe kusema harusi ilifana, kila kitu kiliweza kwenda vizuri. Naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.
Touch of Star.